Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa kuongea uongo kama njia ya kujitetea?
Saa nyingine ni sawa, saa nyingine si sawa. Yaani iko 50 to 50.
Kwa nini ikawa 50 to 50?
Kwa sababu mimi kwanza kabisa nishawahi kushuhudia tukio moja pale Kigamboni. Kuna jamaa mmoja aling'ang'aniwa kama kaiba. Unaona? Alipong'ang'aniwa pale, wale mateja wa pale walimpiga vibaya sana. Baadaye akatokea mstaarabu mmoja akajifanya kama askari. Bana, ni kweli umeiba? Unaona kana akana mtiti kweli jamaa anamuogopa, akasema ndio nimeiba. Umeiba basi akawa amempeleka Kigamboni pale kituoni. Kumfikisha pale, kabla hajamfikisha tu ndo amefika karibu na mlango na sisi tunaandamana nyuma. Jamaa sasa mimi sijaiba. Akasema sasa ni mtu wakote kule, sasa umeiba. Tutafikaje kwa sababu hujaiba? Sasa pale nimeogopa kwa sababu ningeuawa pale. Watu wana visu, wana mawembe. Unaona? Kwa sababu umeshafika hapa, tunaenda kuzungumzia wapi kituoni? Sema ndio nachotaka mimi. Yeye mwenyewe anaangalia kuingia kule kituoni. Kwa saa nyingine unasema kwamba ni kweli kabisa kuongea uongo mradi ujitetee.
Kwa nini uongope? Kwa nini mtu simwambie ukweli? Mtu kimwambia ukweli anakuelewa. Na imani kuongopa sio kuongopa sana.
Wewe hujawahi hata siku moja kusema sasa. Je,
Sawa, kuongopa sio kuongopa. Lakini ni bora zaidi mtu mwambie ukweli, na imani atakapomwambia ukweli japo kwamba ataumia, lakini ataumia kwa kipindi kile kuliko vile anakuja kugundua kumbe ulimuongopea, ataumia mara mbili zaidi ya mwanzo kumwambia ukweli. Si sawa kuongopa.
nani hapa hajawahi kusema uongo tangu asaliwe hapa? Bwana kimya. Wote tayari eh?
Hai- Eh, hayupo.
Eti mheshimiwa pale, we kwa upande wako ni sawa kusema uongo kama njia ya kujitetea?
Si sawa, si sawa kusema uongo kama njia ya kujitetea. Unatakiwa ujitetee kwa ukweli tu. Kama mtu anakuelewa, atakuelewa kwamba unachomwambia ukweli. Unajua kuna mtu mwingine unapokuwa umefanya kosa, anajua kabisa umefanya kosa, amekuona, lakini mwingine unakataa, unajua kwamba hajakuona, kwa hiyo unazidi kumpa hasira. Kwa hiyo si sawa kusema uongo kwa ajili ya kujitetea. Wewe sema ukweli kwa ajili ya kujitetea. Kama anakusamehe, atakusamehe.
Mara nyingi sana nilikuwa nadanganya wakati nasoma. Nikija kujulikana najulikana isha hata mama hasira zake zimepita, umeelewa? Kwa maana pale ningemwambia ukweli angeniua. Yaani hicho kipigo
We hawezi.
chake, najitetea kwa sababu na ile kujilinda, nasema uongo.
Lakini huoni kwamba mtu ambaye anakuwepo muongo katika mambo mengi kwa ajili ya kujitetea, hata baadaye akisema ukweli watu wanakuwa wanasema, ah, huyu si muongo, hatuwezi kumwamini huyu si muongo.
Hiyo kweli.
Huoni kwamba unajitengenezea mazingira ambayo ya kutokuaminika katika kila jambo unalolifanya?
Ndio maana nikasemaje, inategemeana na mazingira yaliyokutana na tatizo lenyewe ili ujitetee au usijitetee. Kwa mfano, kuna jambo fulani umelifanya kabisa, kila mtu pale amekuona. Unaona? Hata kama ukisema kwamba sijafanya, mtu ashakuona, bado haisaidii. Ila kuna lile ambalo halina uthibitisho. Ila wewe ndio unajua uthibitisho ndani ya moyo wako kwamba hapa nikisema hivi itakuwa ni kweli, lakini hili itanikosti kwa hivi. Kwa hiyo niliepushe kwa hivi, kwa kumdanganya yule ambaye hajaniona na aweze kuniamini.
Ile muda ya kufunjika mbafu sasa imefika, twende kazi.
Baba Yoyo. Baba Yoyo. Hivi maziwa mtoto wako wapi?
Yuko kule ndani pale,
Maziwa nimetoka kuyanunua nimeweka pale juu ya kabati. Yako wapi?
na makati wewe neka pale na mimi ndio netoka kule nikuja nje.
Sasa siku hizi kwa nini umekuwa hivi?
Ni kwaje kwani mama watoto mbona kuna hamna matatizo?
Yaani umeanza tabia chafu, tabia ya uongo, uongo. Yaani hadi mimi unaniongopea mimi.
Nataka nyana
Umechukua maziwa mtoto hajachukua?
na nizaraulisha wewe, mimi nichukue maziwa ya mtoto makati mimi ni baba ya nyumba. Ah, mimi hapa mimi nikule maziwa ya mtoto kwani mimi ni mtoto?
Kia. Kwa hiyo una hasira, una uchungu, una nini?
Wewe nanisaraulisha.
Na kudhaulisha na nini?
Mimi hajachukua ng'o
Wewe ni muongo. Hii nini? Hii nini? Haya nini haya?
maziwa ya kwetu
Haya nini? Ya nani? Ya kwenu wewe wakati maziwa ya mtoto? Afu unajifanya maziwa sijachukua. Kwa nini unakuwa muongo mme wangu siku hizi?
eh?
Sasa mtoto anakunywa nini leo? Na mimi hela yote sina. Mimi naondoka zangu. Kaa hivyo na uongo wako, mwanaume muongo. Yaani sijui hata ona tena unamalizia mengine umeyaficha huku. Masai mbona unakuwa hivi?
Saa ngapi mimi mbona naondoka?
Yaani wewe unakula mtoto anakula nini wewe? Nenda zako.
Hata mara moja
Na mimi naondoka. Kaa hivyo mbona uongo wako?
naondoka tena mke wangu.
Nenda huko.
Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kwa kweli kiuhalisia, yani itakuwa yani nimeharibu kabisa, yani mpaka hapo yani kwa mfano unakuta yani sasa sisi kwetu wanafunzi unakuta maybe yani mama au baba anakuamini sana, Na ni kwa sababu labda ukoo yani hujawahi labda kufanya kosa labda kumfanya yeye kutokuamini. Kwa amekuwa amekuamini amekuamini labda ikatokea siku moja tu labda maybe ulikuwa umemdanganya. Alafu kibaya zaidi hicho ulichomdanganya kikaja kikajulikana.
Kibaya zaidi ama kizuri zaidi?
Kikawa kimejulikana. Yani of course yani atakuwa yani ni amekudisown, yani amevunja yani imani yote na wewe.
Amekudiliti.
Kwa hiyo kujenga ile imani tena irudi kama mwanzoni, itakuwa ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu tayari ushavunja ile ngome ya uaminifu, kwa sababu ile ule uaminifu ni ngome. Kwa hiyo ukishaivunja tayari umeshaingia katika sehemu nyingine. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi tena tena kujenga upya. Kwa hiyo ni kazi kubwa, hawezi kukuamini tena.
Sasa mnatoa ushauri gani? Iendelee hii tabia ya kudanganya kama njia ya kujitetea ama isiendelee?
Hii Mwenyezi Mungu kwanza amekataza. Sasa ile ni yeye mwenyewe mtu imani kwamba hata ukisema bwana iendelee siendelee, lakini kama mtu ana imani ya kumuogopa Mwenyezi Mungu atasema uongo tu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe imani yake tu itakavyomtuma kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu amekataza tusiseme uongo ni dhambi. Kwa hiyo yote atakayoyafanya atakuwa anasema ya ukweli.
Kwa hiyo tabia haifai na isiendelee kabisa.
Haya. Sasa mimi Tumaini, najua kuna siku mimi nilichelewa kazini, nikasema nilale tu nisiende, nikalala. Sasa siku nyingine kaja tena, nikaenda nikasema kuna ndugu yetu alikufa. Baada kama imepita wiki siku tatu nikalala tena nichoka. Nikasema tena kuna ndugu yetu ingine imekufa. Nikasema hivyo siku nyingine sasa nikasahau, nikasema nimekufa mimi ndio maana sitakuja hapa.
Umemaliza wote. Na bora maana umemaliza ndugu zako wote sasa.
Nikamaliza mpaka na mimi kabisa.
Kwa hiyo umejimaliza.
Kumbe uongo kweli sio mzuri kama njia ya kujitetea.
Ulidhania mzuri.
Nisikiri ni mzuri lakini sio nzuri ya karaiyo. Ngoja kwanza tuteremshe basi abiria moja, alafu mada yetu inaendelea, msitoke hapo.
Yeah.
Tumeshateremsha abiria kama kawaida, tunamalizia, tunafunga funga virago yetu.
Na kweli, lakini pia kuna watu wanasema lazima uambie nao wape fursa ya kutoa hoja.
Ndio wakati tunakusanya virago yetu ya kufunga kabisa tuondoke.
Yeah.
Nakumbusha tu kwa nyinyi ambaye mnatazama kipindi, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tumeweka ramani yetu kama kawaida.
Ni kweli kabisa Masai. Na pia kama mnataka kujua mada yetu ya kesho, twendeni kwenye Buzz.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada tunayozungumzia inasema, je, uwepo wa viwanda utasaidia kukuza uchumi wetu na kuleta maendeleo ya haraka? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Kwa mazingira ya Dar es Salaam, viwanda viko vingi na tunaona fursa nyingi za ajira zinapatikana.
Kuna watu wengine wanaumia kwenye viwanda, matibabu hamna.
Asilimia viwanda vingi wanagandamiza vijana, hawapi haki zao za msingi.
Mishahara yenyewe tunaopewa ni mishahara midogo. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya kazi kutokana na mazingira yetu yenyewe kwamba hatuwezi kupata ajira sehemu nyingine, na ndio maana tunaamua kufanya kazi hapa.
Ehe, baada ya hiyo Buzz Pop Masai, tuambie vitu gani umetuandalia siku ya leo?
Ni mambo ya mitandio na ni mitandao tandao tu ya jamii. Unaingia pale Bongo 5, wewe unataka kusoma habari moto moto, tembelea ukurasa pale kwenye, ingia kwenye mtandao, andika Bongo 5, utaona kila kitu pale, utasoma habari moto moto na kipindi yetu anapatikana hapo. Na ukienda YouTube ukibonyeza pale, ukiandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.